Itajenga imani zetu, itatengeneza utu wetu, tutathaminiana, tutamjua Allah subhanahu wa ta'ala na tutamjua kiongozi wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama wanavyosema mafilosofi wa Qur'ani kwamba Nabii Musa kwa jina kutajwa, yeye ndio ametajwa mara nyingi kulikoni mtume yeyote ndani ya Qur'ani, kwa sababu ametajwa mara 136 na Mtume Ibrahimu ni wa pili ambaye ametajwa mara 69. Lakini kwa jina, lakini kwa maana na maisha, aliyetajwa mara zote ni muhusika kiongozi wa kitabu hiki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiisoma Qur'ani katika sura ya kielimu na ukaisoma katika sura ya kimaisha, kila aya iliyokuja ndani ya Qur'ani ndani yake unamuona Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndo katajwa mara nyingi kuliko yoyote. Sasa hebu tuingie kwenye aya sura 2 kabla aya nambari 67, ndiyo muhadhara wangu huu niliyoombwa hapa niseme. Ukisoma utaikuta imekuja mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara awalam yarau. Mungu hapa kwanza tunapoileta katika asili yake, Mwenyezi Mungu anaongea na Makuraishi. Hama kwa Makuraishi kwenye aya hii ilete kwako wewe Mdengereko, Mzaramu, Mpemba, Mruguru, Muha, Mbwari, Manyema, kila mmoja aisikilize kule kwa Makuraishi Maka, alafu yale maana ya bebe ayapeleke kwao. Na wewe Sheikh Al-Hatimi ichukue ipeleke Kenya. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina. Wakati wanamletea fedhuli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah anawawabikh, anawakaripia ni watu wa namna gani wasiojali fadhila. Kwa nini hamthamini fadhila? Hivi hawaoni hawa majeuri wa Maka, anna ja'alna haraman amina, kwamba sisi tumeifanya ile haram, ardhi ya Maka, kuwa ni mji wa aina yake wenye full peace, wenye amani ya sawa sawa. Hili hawalioni. Wakati wao wakiwa kwenye amani, wayutakhatafu nnasu min haulihim, jumla halia, wao wakiwa katika amani pale Maka, hali ya kuwa watu wengine wanachukwa chukwa, wanatiwa misukosuko pembezoni ya mji wao wa Maka. Sasa kipande hicho kichukue, ama Maka njoo Bongo. Ikiwa watu wa Maka wanaambiwa kwa nini hawamuheshimu Allah, kwa nini hawamthamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa wamepewa tunu ya amani ambayo wao wanaichezea, nchi za jirani wanateseka. Lichukue kama lilivyo, lilete Bongo. Hivi sio Wakongo ambao leo wanaomba msaada katika nchi yetu ile, wayutakhatafu nnasu min haulihim, wengine wanachukwa chukwa, wanatiwa misukosuko na tabu pembezoni mwa nchi yao ya Maka. Hivi Wakongo sio waliokuwa pembezoni mwa Tanzania? Hivi sio Warundi walio pembezoni mwa Tanzania? Jirani zetu tusiseme kwa sauti hawa hapo wa Kenya, yapo yamewakuta juzi tu, sisi tupo katika full peace. Kwa nini tunaichezea tunu ya amani? Ulitaka Qur'ani nayo ije itaje nchi yako ya Tanganyika? Lugha ambayo haitoshi kuingia kwenye Qur'ani. Hawezi kuweka neno Tanzania, hawezi kuweka neno Tanganyika. Wewe safirisha akili kwenye Qur'ani unapoisoma, iweke katika, uitoe kwenye taaluma, ilete katika mfumo wa maisha yako.
Kuna watu kwa sababu ya kutoishi na Qur'ani, kutoiheshimu Qur'ani, watakwambia mashewa siku hizi siasa. Hii sio siasa. Na hata ingekuwa siasa, ni siasa inayowatosha katika maisha yenu. Taban, maalesh. Hivi wewe uliyetoka Kigoma, namuona pale kaka yangu Sheikh Makusanya katoka Shinyanga, Sheikh Mustafa katoka Dodoma, Sheikh Isa katoka Singida, Sheikh Hassan huyu hapa we katoka Mwanza. Bwana, mpaka Kilimanjaro wapo. Kilichowatoa kwenu kikawaleta hapa umbali huo, mnadhani ni nini kama sio amani? Laiti si amani, nyinyi mngeacha mikoa yenu mkaviacha viti vyenu, hamjui mkirudi mtavikuta salama au? Mungu ajalie mkirudi mvikute viti vyenu salama. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim. Anakaripa Mwenyezi Mungu, haongei kwa lugha hii ya ununuzi wa chapati. Awalam yarau, istifahamu tawbihi wa taqri'a, kuonesha Allah hili linamkera. Nyinyi muliotunukiwa amani, ebu someni jirani zenu wapo katika hali gani. Sikiliza jangusho la aya inaangukaje? Afabilbatili yu'minuna wa bini'mati llahi yajhadun. Hivi watu hawa namna gani? Kwenye batili wao ndio wanakumbatia, lakini kwenye neema ya Mwenyezi Mungu waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaichezea, wanaikufuru neema ya Allah. Kwa nini hatuheshimu neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Niwaombe kupitia usiku huu, kwa maneno yangu haya nimesema nitasoma aya moja tu, siongezi aya nyingine wala hadithi. Aya hii itoshe. Na kwa nini nimeteua aya hii? Wataalamu wa da'wa wanajua, waliosomea mambo ya da'wa, inafika wakati lazima twende na alama za nyakati. Katika nchi yetu tunakwenda kwenye uchaguzi. Neema hii ya amani hakuna watu wa kuilinda kama sio Waislamu kwanza, wengine waje nyuma, kwa sababu jina letu sisi al-Islam lina tafsiri amani. Ebu ionekane hiyo amani kweli inatoka kwa Waislamu. Sina kauli ya kuwateulia watu kiongozi, lakini neno langu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Anayeona anatosha kwenda kugombea, bismillahi wa ala barakatillah, akagombee, lakini maneno yake yazingatie amani. Anayetaka udiwani, ubunge, kama Waislamu ni lazima tuhamasishane katika amani. Leo watoto wetu katika madrasa wanakwenda, skuli wanakwenda, tunajidai kwa sababu ya nini? Ya amani. Na sisi twatembea alfajiri, tunatoka tunafika salama tunakokwenda, na usiku mwingi twarejea, twafika salama tunapopakusudia. Nini? Amani. Lakini sambamba na kuwaomba tutunze amani hii, basi Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yusalu yaghdab. Kawaida Mwenyezi Mungu anachukia tukiacha kumuombaomba. Yaani wewe kila kitu chako usihesabu naona noma mara ya 9 na muomba Mungu, hata ikiwa kutwa mara milioni muombe Mungu, kwa sababu Allah anachukia sana ukiacha kumuomba. Tofauti na mwanadamu, ukimuomba mara mbili tu, mwanadamu ukimuomba sana yeye ndo anakasirika. Kwa nini umkasirishe mwenzio kwa kumuomba sana? Usimfurahishe yule ambaye ananogewa kuombwa sana. Kwa amani hii niwaombe kama Waislamu, tukiwa chini ya viongozi wetu na Mheshimiwa Mufti akiwepo, niwaombe kutoka sasa mpaka tunafika katika uchaguzi, tumuombe Mwenyezi Mungu sana amani katika nchi yetu, kama ambavyo twatakiwa kuwaombea viongozi wetu, Allah awawafikishe kuyafanya yale ambayo ndiyo matarajio ya Watanzania. Tuwaombee pia washikamane na watuongoze Katika misingi iliyokuwa bora ya kudumisha amani katika nchi yetu. Tusipowaombea viongozi wetu tutakuwa na dhima, lakini pia itakuwa tunawadhulumu. Lakini sio huko juu tu, hata viongozi wetu wa kiroho nao ni lazima tuwaombee. Tumekuwa mahodari wa kuwasema na kuwasimanga, lakini hatuwaombei. Mpaka Mzaramo katunza. Basi alhamdulillah. Basi nitumie nafasi hii vijana, mwisho kabisa nikakae. Vijana, nilipata kumsikia baba yangu akinambia maneno haya, na yasikia pia kwa wazee: akili ya kupewa changanya na zako, akili za kupewa changanya na zako. Tusivifanye vichwa vyetu kuwa keset. Tunakwenda kwenye uchaguzi, wanapokuja watu kuleta kampeni na maneno ambayo twaona yanaashiria kuvuruga kwa amani, wewe na wewe mtu usimkabidhi mtu kichwa chako hata akikupeleka sipo, mwambie mm-mm. Hata wacheza drafti wanajua kuna wakati anasukumiwa kete yale, lakini anang'amua. Hapa kuna dalili ya kwenda kupigwa mtu tutusa. Tusipelekwe kwenye ututusa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.